Watoto wawili wa umri wa miaka 2 na 4 mtawalia kutoka kijiji cha Nyakinyua, eneo bunge la Kuresoi Kaskazini, wanapokea matibabu katika hospitali ya kaunti ndogo ya Molo baada ya ndugu yao mkubwa wa umri wa miaka 7 kudaiwa kuwapikia vinyonga wawili kwa sababu ya ukosefu wa chakula wakati huu wa kiangazi.
Na mwanahabari wetu Gabriel Kudaka alishuhudia na ana mengi zaidi.
Watoto hawa wawili wenye umri wa miaka 2 na 4 wanaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Molo, kaunti ya Nakuru, baada ya kusemekana kula nyama ya kinyonga. Wakaazi wanasema kaka yao mkubwa wa umri wa miaka 7 aliamua kupikia wadogo wake mlo wa vinyonga baada ya kusubiri mama yao kurejea nyumbani na chakula bila ya mafanikio.
Na kwa kweli iko shida ya chakula kule kwa wale watoto kupiga kinyonga. Hata nami pia naelewa huyu mama kupiga kinyonga kwao ilikuwa ni sababu ya njaa, na huyu mama naelewa ni asla nila hata mtu anaenda anakaa msituni mwezi moja akichoma makaa kule.
Inasemekana mama ya watoto hao huokota makaa na kuuza ili apate riziki, na makali ya njaa yaliyowazidia wanawe yalichangia hali hiyo.
Naenda na kukosa kibarua, maisha vile sina kitu.
Juu huyu huwa ana hustle, kazi yake ni kibarua, kushera makaa na ile kuni kadogo ya kubeba kwa mgongo ili watoto wake wa survive. Kwa kweli huyu mama hana chochote kabisa, maisha yake ni ile imefikia mwisho. Hata saa hii akienda kushera makaa kama ni ya kuuza anauza ya 150. Sasa tunaona hata akikawa hata atapata uwezo yote ya kusema hata anunue mboga ya kupanda kwa shamba.
Akithibitisha kisa hicho kwa njia ya simu, daktari mkuu wa hospitali ya Molo Bernard Warui alisema hali ya watoto hao inaendelea kuimarika. Gabriel Kudaka, NTV.
Tunaombea afueni ya haraka na pia hili janga la ukame liweze kutuondokea.